Sasa Wizara ya Fedha, huu ni uhakika wa Wizara ya Kilimo, ambako huko kuna kitengo cha pembejeo, ndicho ambacho kinasumbua, ndicho ambacho kinatengeneza mitandao kule chini. Mtandao ule ndio unaopelekea kuwa na madeni makubwa, na nyie huko mnaambiwa ongeza, mnaongeza. Sasa mmekwama na mmekuja na vilio vya kila mmoja anadai, unadai wewe. Tunapokea vilio vyenu kama watoa huduma. Ziko kazi mmefanya maeneo mengine, kumekuwa na kutoridhishwa na mikoa ni mingi. Wizara ya Fedha ishaiagiza kutoka tarehe 5 iunde timu kutoka kwa mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali wa Wizara ya Fedha, waende kila mkoa wakute makabrasha yale ya wadai, alafu yapitiwe. Lakini wakati kazi hii inafanywa, mtendaji wa kitengo cha pembejeo, wakala anayeshughulikia mawakala, Bwana Nyoni, atasimama kwanza utumishi, kusiwe na connection tena mpaka tutakapojua, ili tubaini hasara ambayo ingesababishiwa serikali kutoka bilioni 64 mpaka kile kiwango cha kawaida. Na zote hizi kitengo kinahusika. Sasa hatuwezi kucheza mchezo huu. Tunawasumbua wa mawakala, watoa huduma. Wakati mwingine serikali inalalamikiwa na watoa huduma, kumbe sisi watu wa serikali tumeenda kuwashawishi watoa huduma, na kwa kuwa watoa huduma wanategemea kupata kazi hiyo, na sisi tunakuja kuwashawishi, wanakubali, kwa sababu ukikataa mnaondolewa kwenye uwakala. Sasa mnaingia kwa sababu mlikuwa mnatakiwa mkubaliane nao watendaji wetu kutengeneza hasara kwa serikali, mlipo hela nyingi, uchukue za kwako, zinazobaki umpe mtumishi wetu. Hiyo hatuwezi kukubaliana nayo. Nataka tutoe kwanza mfano huo. Kwa hiyo Bwana Nyoni utasimama kazi. Tunafanya hii kazi kwanza ya uhakiki, ile timu ipelekwe, itafanya kazi kwa siku 25 ili sasa tujue sasa wote wenyewe mnadai shilingi ngapi. Baada ya hiyo nataka niwahakikishie tunawalipa. Nataka tulipe madeni yetu kwa watoa huduma. Nyie ni sehemu ya watoa huduma. Serikali imetulalamikiwa sana kwamba tulipe madeni ya ndani, lakini madeni ya ndani makubwa mno ya kutengenezwa. Hatuwezi kulipa madeni ya kutengeneza, serikali inapata hasara sana, lakini tunaheshimu sana huduma zenu.